Dirham 200. Dirham 200 ni sawasawa na gramu 85 hadi 88. Gramu moja nini ya dhahabu, manake katika dirham 200 ni sawasawa na gramu 80 na ngapi? 85 mpaka 88. Na dirham 200 kifedha ni sawasawa na kiwango cha gramu za fedha 585 hadi 88 fedha. Lugha hii mnanifahamu? Dirham 200 ni sawasawa na kiwango cha gramu za dhahabu 85 hadi 80 ngapi? 88. Ambapo sisi tunaambiwa kwamba zaka yetu tuitoe, mali yetu ifike kiwango cha gramu 80 na ngapi? 85 mpaka 88. Na tukienda katika fedha tunaambiwa kwamba tutoe gramu 585 au 88. Tupo hapo. Na gramu moja ya fedha ya dhahabu sasa hivi haipungui kama 200,000 na kidogo. Gramu hii moja. Na kipimo cha gramu usifike kwamba ina uzito wa simu. Gramu sasa na tonye moja tu la maji na kidogo tayari gramu fulani imeshakamilika. Nimeshawarahisishieni, mtapiga hesabu mtakuja kunipa mahari ya Mtume sasa ilikuwa ni milioni ngapi? Wakana mablaghu sadaqiha, ilikuwa kiwango cha mahari yake alaihi Mtume sallallahu alaihi wasallam 500 dirham, ni dirham 500. Waqila 20 bakra, kuna baqara na nini bakra. Tupo bakara ng'ombe, bakara roda. Msikilize vizuri lugha eh. Kuna bakara kwa qaf ni ng'ombe, halafu bakara kwa kaf na fatha ni nini? Roda ile yani ya kuchotea maji. Hii bakra. Tupo hapo bado katika aina za nini? Dhahabu. Wakanat awwala mra'atin, Bibi Khadija alikuwa ndio mwanamke wa kwanza tazawajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume kumuoa. Walam yatazawaj alaiha, na wala mtume hajamuolea mwanamke huo hatta matat, mpaka fariki radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwe radhi. Kwa mke wa kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa ni Bibi Khadija akiwa na umri wa miaka 40, mtume ana 25. Hii ni suna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba ameenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuoa. Akaoa, kuoa akamwoa, umeoa nini? Amesema ameoa mjane. Ndio kwanza akamwambia hala bibikra, kwa nini usioe nani? Usioe mtoto. Kwa sunna kwa sisi tuwe nani mwanzo? Mtoto kwa mtoto ndio sunna yetu. Alafu ya pili tena na watatu tutaangalia. Kuna khawas ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam pekee. Akatwambia zawajuhu sallallahu alaihi wasallama bi sayyidati Sauda binti Zam'a. Ndoa yake mtume kwa Bibi Sauda binti Zam'a. Tazawaja sallallahu alaihi wasallam Sauda binti Zam'a al-Amiriya sanata 10 min an-nubuwa, mwaka wa 10 kupewa utume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya awwalu imra'atin tazawwajha fil Islam, huyu ndi mwanamke wa kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemuoa katika Uislamu. Sababu matat fil Madina fi akhir ayami Umar, huyu bibi amefariki mji wa Madina katika siku za mwisho za uongozi wa nani? Sayyidina Umar. Kwa baada ya kufariki Khadija kama nani? Sauda. Zawajuhu sallallahu alaihi wasallama bi sayyidati Aisha binti Abi Bakr radhiyallahu anha. Tazawaja sallallahu alaihi wasallam Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq sanata 10 min an-nubuwa, mwaka huo huo wa 10, tupo ndani ya mwaka mmoja huo, kuna Sauda na nani? Na Aisha. Akatwambia dakhala biha baada al-hijra, lakini kukutana naye kindoa kakutana naye baada ya nini? Baada ya hijra. Walam yatazawaj bikran ghairaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoa zote hizo 11 au 9 hizo ambazo tumeangalia eda, basi mtume ameoa bikra mmoja tu, wote ameoa wajane. Wastamarat fi suhbatihi Mubtahijatan, akaendelea Bi Aisha na usuhba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pamoja naye, mubtahijatan fatratan min az-zaman, hali ya kwamba ni mwenye furaha kipindi kikubwa, ila anqabala anha, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Manake anqabala anha, manake mpaka kufika kukutana naye. Wa hiya bintu ashara wa thamani, alikuwa na miaka 18, manake pana 8 au 10, na kuna kauli kakutana naye miaka mingapi? 9. Thumma matat, kisha akafariki bibi fi wilayati Marwan bil Madina, katika kipindi cha uongozi wa nani? Wa Marwan, mji wa Madina. Waposema ashara wa thaman, maana yake kati na kati, miaka 8 au 10. Na ndio maana ikaja riwaya kwamba amekutana naye akiwa na miaka mingapi? 9. Miaka 9 kwa Waarabu ni mtu mkubwa sana manake, sababu wao wanakuwa zaidi kuliko sisi. Zawaju sallallahu alaihi wasallama bi sayyidati Hafsa binti Umar. Tazawaja sallallahu alaihi wasallama Hafsa binti Umar ibn al-Khattab sanata 3 min al-hijra, mwaka wa 3 hijra. Wa hiya al-ma'rufa bikathrati siyam. Bibi huyu alikuwa maarufu, maana yake amekuwa maarufu kwa kufanya kufunga sana, wa bilqiyam, na kusimama sana, fi janahi dhalam, katikati ya nini? Ya usiku. Alikuwa anasimama sana usiku, anafunga sana Bibi Hafsa. Matat sana 45, amefariki mwaka wa 45 bil Madinati asharifa, katika mji wa Madina mtukufu. Zawajuhu bisayidati Zainaba binti Khuzaima, ndoa yake mtume kwa Bibi Zainab binti Khuzaima. Tazawaja sallallahu alayhi wasallam Zainaba binti Khuzaima al-Qaisiyya sana 3 min al-hijra, mwaka wa 3 hijra. Khatabaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemposa huyu. Faja'alat ilayhi amraha faqarrara ala 500 dirham, akaambia jikatie mwenyewe mahari yako. Tupo hapo. Waja'alat ilayhi amraha, hili jambo bibi yule akamwambia mtume kama mahari utajua wewe cha kunipa. Faqarrara ala 500 dirhamin, mtume akamzawadia dirham ya 500. Ambia mimi kuolewa nataka, lakini mahari utajua hicho nani cha kunipa. Basi mtume kampa hizo. Wa kanat tud'a ummul masakin, jina lake maarufu alikuwa akiitwa mama wa nani? Mama masikini. Liriqatiha alaihim, kwa ule upole wake kwao, ule wepesi manake, warafatiha, na upole wake. Riqa manake wepesi na upole wake, bihim, wa ihsaniha ilaihim, na hisani yake kuwafanyia watu. Makathat fi suhbatihi, amekaa na ule umoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake katika ndoa yao thamania ashhurin, miezi 8. Ameishi na Mtume ndani ya ndoa miezi mingapi? 8. Thumma intaqalat bibarakatihi ila jannatin, kisha akaondoka kwa baraka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika bustani, maana kifo hicho Fasalla alaiha, Mtume akamsalia, wadafanaha bilbaqia, na akamzika katika sehemu ya Baqia. Zawajuhu bisayidati Ummi Salama, ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Ummu Salama. Tazawaja sallallahu alaihi wasallam Umma Salamata Hindu bintu Hudhaifa al-Makhzumia, ambaye jina lake hilo Hindu, sana 40 min al-hijra, mwaka wa 4 hijra. Dakhala biha fi dhalika sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutana naye kindoa katika mwaka huo. Wa kanat wafatuha, na ikawa kufariki kwake bibi huyu fi wilayati Yazid bin Muawiya, kipindi cha Yazid bin Muawiya ndipo kafariki Ummu Salama. Ana historia kubwa huyu mama. Historia ya kwanza, huyu alikuwa ni mke wa Abu Salama.
Kwa vile ni mke wa Abu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam.